Bana, Simba imefanikiwa kuingia hatua ya fainali ya Mapinduzi Cup. Hii maanake ni nini? Maanake ni kwamba Simba inakuwa timu iliyoandika historia ya kuingia fainali nyingi zaidi kwenye kombe la Mapinduzi kuliko timu yoyote, ikiwa ni fainali yake ya 10 kihistoria toka kombe hili kuanzishwa kwake, ikifuatiwa na Azam FC ambayo yenyewe imecheza fainali 6. Sasa leo kwa kifupi nitakupitisha kidogo kuhusiana na mambo mbalimbali usiyoyafahamu kuhusiana na Mapinduzi Cup ya safari hii, lakini vile vile hii kwa Simba Sports Club kuna vitu gani vya tofauti ambavyo nimeweza kuvingamua katika Mapinduzi Cup hii ya safari hii. Tutagusia kuhusiana na Benchikha, tutagusia kuhusiana na bao la dakika za jioni la Fabrice Ngoma, lakini vile vile mikwaju ya penalty ambayo iliweza kuseviwa na bwana mdogo Ally Salim Katoro, au sio? Kocha kufanya ili uweze kujua au kujifunza vitu ambavyo na uhakika kwa asilimia kubwa sana haukuvisikia katika sehemu tofauti zaidi ya hapa Simba Pro, basi cha kufanya ni kubaki hapo hapo kwenye video yako, na mimi Dullah Hassan niweze kukwambia mambo hayo ni mambo gani, au sio? Kwa sababu mambo yameshakuwa mengi. Kumekuwa kuna kama taarifa, kuna watu wananiuliza Dullah, bana we game umeionaje? Benchikha mbinu zake unazionaje? Hivi tutatoboa kweli na vitu kama hivyo, unajua. Kwa sasa mambo yasiwe mengi kwamba Dullah hivi, Dullah vile, Dullah hivi. Mimi leo najaribu kukwambia kitu kimoja, au sio? Hawa wanaoniuliza haya maswali ni wakina nani? Ni watu ambao wapo kwenye grupu letu la Simba Pro ambayo hatubagui, ili mradi kwamba wewe ni mwana Simba, unaipenda Simba, unatamani kuipambania Simba, basi namba ni 0626629644. Wewe tucheki hapo, alafu mimi nitakupa maelekezo jinsi gani utaweza kujumuika na wana Simba waliopo maeneo mbalimbali. Kuna wana Simba mpaka wanapatikana Zambia, Kongo, Malawi na wengine wanapatikana mpaka bara la Europe. Au sio? Cha kufanya ni namba hizo hapo, tucheki, mimi nitakuunganisha kule tuweze kujumuika na kudiskasi mambo mbalimbali kuhusiana na Simba yetu, au sio? Lakini nipende kukukumbusha kwamba NWAKA Hardware ndo wanatupa nguvu ya kufanya hichi tunachokifanya hapa. Hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi, au sio? Wanapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Kipata na Sikukuu, au kwa mawasiliano ni 0655 155 096. Lakini vile vile nipende kuwashukuru wana Simba Pro wote ambao wamejumuika kwenye group letu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba media hii inasonga mbele, au sio? Twende moja kwa moja sasa kwenye pointi. Hii finali kwa Simba Sports Club ina maana gani, au sio? Lakini kwa Benchikha yenyewe inakuwa ni ina maana gani pia? Kwanza nikwambie kitu kimoja, Benchikha kama amefanikiwa kuweza kuingia fainali toka alivyoteuliwa na Simba takriban miezi miwili iliyopita, ilikuwa tarehe 24 Novemba 2023, au sio? Na ndani ya msimu huu, ndani ya hizi siku kadhaa ambazo wamekaa na timu, amefanikiwa kuipeleka Simba kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu huu, au sio? Hii inakuwa ni fainali yake ya 8 kihistoria, lakini huko nyuma ameshawahi kucheza fainali 7 na huyu jamaa hajawahi kupoteza mchezo wowote wa fainali. Amekutana na miamba mbalimbali. Nikukumbushe tu amecheza fainali ya CAF Super Cup dhidi ya Al Ahly msimu uliopita, lakini vile vile amewahi kucheza fainali dhidi ya Raja Casablanca kwenye Throne Cup mwaka 2013. Raja ilikuwa inanyuliwa na Faouzi Benzarti, lakini aliweza kuwafunga, au sio, bao 1-0 miaka hiyo 2013, na lile ndo lilikuwa kombe pekee la Difa Hassan El Jadid ambalo walilipata chini ya kocha Benchikha. Kabla hapo hawakuwahi kuwa na kombe na baada ya hapo pia hawakuwahi kuwa na kombe. Lakini vile vile amecheza fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Young Africans akiwa na USM Alger na kuweza kushinda kwa ushindi wa jumla, na kuweza kushinda kwa aggregate, manake ya mabao 2-2, lakini wakiwa na faida ya bao la ugenini, manake walishinda hapa Benjamin Mkapa kwa mabao 2-1. Usio na kukumbusha tu baadhi ya fainali ambazo jamaa amefanikiwa kucheza, lakini vile vile akiwa na RS Berkane alifanikiwa kucheza fainali na Wydad ya Super Cup, manake walikuwa ni washindi wa kombe la shirikisho, japokuwa hakuchukua yeye, alichukua huyu Florent Ibenge, lakini yeye alichukua timu katika baada ya msimu kumalizika na kuweza kuanza na fainali ya CAF Super Cup dhidi ya washindi wa klabu bingwa ambao walikuwa ni Wydad mwaka 2022, au sio, na kuweza kufanikiwa kutoa kombe hilo. Ikawa kihistoria inakuwa ni kombe la kwanza kwa RS Berkane la CAF Super Cup, lakini vile vile kihistoria inakuwa kombe la kwanza kwa USM Alger la CAF Super Confederation Cup na CAF Super Cup, yote akiwagea. Na kwa Simba Sports Club kama ikitokea akashinda fainali yake ya Mapinduzi Cup dhidi ya Mlandege, manake inakuwa kocha huyo ameendeleza historia yake ya kutopoteza mchezo wowote wa fainali katika fainali zote ambazo amewahi kufundisha Toka career yake ya soka kuanza mwaka 1999. Bwana, na uhakika kwa kiasi fulani ulikuwa hulitambui hilo, au sio? Leo nimekusanua na nimeweza kukupa update hiyo hapo ya kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba mazingira ya hiyo nusu fainali ilivyokuwa dhidi ya Singida Big Stars, bao la kusawazisha, au sio, dakika ya 98 akifunga Fabrice Ngoma. Maneno amekuwa mengi, kocha wanasema refa ameongeza dakika nyingi na vitu kama hivyo, lakini nikukumbushe kitu kimoja, timu kubwa mara zote huwa inapata goli dakika yoyote na kama dakika zimechezwa 98, refa aliongeza dakika 6, manake sio kosa, kwa sababu hazitakiwi kupungua dakika 6 za mchezo, ila zinatakiwa zianzie zichezwe dakika 6 walau kuendelea. Kwa hiyo ni maamuzi ya refa. Kwa hiyo concentration ilikuwa inatakiwa. Manake nini kwa Fabrice Ngoma, lakini kwa Simba Sports Club? Kwanza inakuwa sio mara ya kwanza kwa Fabrice Ngoma kuweza kuamua mechi, especially dakika za nyongeza. Na kukumbusha kitu kimoja, tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2018 Fabrice Ngoma alikuwa akikipiga pale katika miamba ya soka la DR Congo. AS Vita alicheza robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika na klabu ya RS Berkane, au sio? Aliweza kufunga goli dakika ya 88 na mechi kumalizika kwa bao 1-1. Alifunga bao la kichwa, assist akitoa Shadrack Muzungu, au sio? Na kuweza kuhakikisha kwamba wale AS Vita wanapata sare ambayo iliweza kuwasaidia kuweza kusonga hatua ya nusu finali. Ina maana sio mara kwanza huyu jamaa kuweza kuamua mchezo, especially kwa dakika za jioni, au sio? Dhidi ya RS Berkane katika kombe la shirikisho, michuano mikubwa barani Afrika. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, tarehe 23 mwezi wa 9, au sio, mwaka 2022 alifunga bao dakika ya 5 dhidi ya Al Ahly. Bao lile liliweza kusababisha akiwa na Raja, manake bao lile liliweza kuhakikisha au kuwasaidia Raja kuweza kupata sare ya bao 1-1, kama ambavyo ilitokea jana dhidi ya Singida, kama ambavyo ilitokea 2018 akiwa na AS Vita dhidi ya RS Berkane, na hivyo hivyo akiwa na Raja dhidi ya Al Ahly. Bao lake la dakika 5 liliweza kuhakikisha kwamba Raja wanapata sare ya bao 1-1, au sio? Kwa sababu dakika ya 44 Mohamed Abdel Moneim aliweza kuchomoa lile bao na mechi ikamalizika kwa bao 1-1. Hii ni katika group stage, no, katika quarter final ya Champions League barani Afrika, au sio? Msimu wa 2021-22 Fabrice Ngoma akiwa na miamba ya soka ya Morocco, Raja Casablanca, au sio? Katika stage kubwa barani Afrika, hakuna michuano mikubwa barani Afrika kuzidi CAF Champions League. Ameweza kuamua michezo. Kwa hiyo unashangaa nini sasa kwenye Mapinduzi Cup dhidi ya timu kama Singida Fountain Gate? Nafikiri watu wa relax, watulie, kwa sababu ni mchezaji ambaye amesha prove kile kiwango chake akiwa na timu mbalimbali alizowahi kucheza. Kwa hiyo hii nakupa ni fact ya pili kwamba hii kufunga bao la kusawazisha katika michuano mikubwa dakika za nyongeza ameshawahi kufanya akiwa na AS Vita akiwafunga RS Berkane, lakini vile vile kufunga bao katika sare katika michuano ya knockout tena mikubwa zaidi barani Afrika amewahi kufanya pia dhidi ya Al Ahly, au sio, mwaka 2022 mwezi wa 4 tarehe 23. Kwa hiyo watu watulie. Nafikiri hii pia nimekuongezea pale katika mkoba wako wa vitu ambavyo unahitaji kufahamu kuhusiana na Fabrice Luamba Ngoma, au sio? Lakini jambo la tatu ni kwamba performance ya Ally Salim hasa inapokuja mikwaju ya penalty, na maneno yamekuwa mengi baada ya Meddie Kagere kupiga penalty ambayo alikuwa na nia nzuri kwamba amedash kidogo ili kumfanya kipa aweze kumove na wewe aweze kuingiza tu ule mpira wavuni, lakini watu wameongea, inaonekana kama vile hawajaridhishwa na kwa nini Meddie Kagere amepiga vile. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ally Salim msimu huu tu wakati unaanza tumecheza ngao ya jamii dhidi ya Yanga, au sio? Yanga si ndio timu kubwa sambamba na Simba katika nchi ya Tanzania. Sasa tumecheza ngao ya jamii na Yanga finali, kwa sababu ngao ilianzia nusu. Kwa hiyo finali tumecheza na Yanga na tuliwafunga kwa mikwaju ya penalty na kuweza kuhakikisha Simba wanapata ngao ya jamii, au sio? Nikukumbushe kitu kimoja, Yanga walikosa penalty tatu, na katika hizo penalty tatu walizokosa zote Ally Salim aliweza kutoa dhidi ya penalty ya Pacome, alitoa pia penalty ya Khalid Aucho, lakini vile vile alitoa penalty ya Kouassi Attohoula Yao, au sio? Na jana amerudia kile kile ambacho amekifanya, au sio? Ametoa penalty tatu, ya kwanza kabisa ya Gadiel Michael, akaja akatoa penalty ya Hamadi Waziri, baadaye akamalizia na penalty ya Meddie Kagere, au sio? Manake ametoa penalty tatu dhidi ya Yanga, ametoa penalty tatu dhidi ya Singida. Sasa sijui watu wanaongea nini, na nikukumbushe kitu kimoja, Ally Salim inapokuja swala la mipira ya penalty, yeye ndo anakuwa mara zote anaamua, kwa sababu Simba katika michuano ambayo wamecheza wamefanikiwa kufika katika hatua ya mikwaju ya penalty, Ally Salim akiwa golini ni mitatu. Robo finali ya CAF Champions League dhidi ya Wydad msimu uliopita, lakini Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga msimu huu wakati unaanza, lakini jana kwenye robo finali, kwenye nusu finali ya Mapinduzi Cup dhidi ya Singida Fountain Gate. Katika hizi mechi zote tatu ambazo Simba wamefanikiwa kufika kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, mechi kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty, Ally Salim yeye ndo alikuwa shujaa kwa sababu wapigaji wamekuwa wakimwangusha katika mechi zote hizi mbili. Wapigaji walikuwa wanakosa wawili, angalau wachezaji wawili wanakosa penalty. Kwenye robo finali dhidi ya Wydad, Kapombe pamoja na Clatous Chama walikosa penalty. Kwenye ngao ya jamii dhidi ya Yanga, Saido alikosa pamoja na Moses Phiri alikosa. Umeelewa? Lakini katika mchezo wa jana sasa dhidi ya Singida Fountain Gate pia walikosa. Kwa hiyo hii inakupa picha kwamba wapigaji mara zote wamekuwa wakimwangusha. Umeelewa? Kwa hiyo sasa nafikiri watu wanabidi waelewe kwamba Ally Salim performance yake kwenye penalty, tumpe credit zake, achana na mambo ya kusema oh, si unajua Meddie Kagere hakupiga vizuri na vitu kama, amesha prove, ameweza kufuta penalty ya Pacome Zouzoua, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga na miongoni mwa wachezaji kwenye idara ya kiungo ambao wanafanya vizuri kwenye ligi. Pacome Zouzoua lazima umweke, lakini ameweza kufuta penalty yake, ameweza kufuta penalty ya Khalid Aucho, ameweza kufuta penalty ya Kouassi Attohoula Yao. Sasa kwa nini watu waanze kumdiscredit kwa kusema kwamba oh, Meddie Kagere hakupiga penalty vizuri na vitu kama hivyo? Nafikiri tubadilike na tumpe credit zake. Na katika hatua za mikwaju ya penalty Simba imeimarika kwa sababu ya uwepo wa Ally Salim golini, au sio? Nafikiri hili pia limekuongezea kuweza kuweka kwenye kibubu chako hapo ambacho unatakiwa kuwa nacho. Bana, mimi ni nani? Naitwa Dullah Hassan ambaye ndo ninakuwa nakuletea updates mbalimbali zinazohusiana na kikosi cha Simba Sports Club, usajili, uchambuzi wa michezo, vitu ambavyo unahitaji kuvijua especially kama hivi nilivyotoka kukutajia na mambo mbalimbali kama haya. Basi hakikisha una subscribe kwenye channel yetu hii na kutana na notification ili ninapoposti tu unakuwa wa kwanza kuzipata updates nzuri na za kuvutia kuhusiana na klabu yako kama hizi. Nikukumbushe kitu kimoja, mimi napenda sana kuwa karibu na wanasimba wenzangu waliopo maeneo mbalimbali, au sio? Cha kufanya ili uweze kuhakikisha kwamba tunabadilishana mawazo na kupeana updates mbalimbali ni kunicheki kwa namba 0626629644 ili niweze kukujumuisha na wanasimba wenzako ambao wanapatikana maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali na mikoa mbalimbali, au sio? Ambao wanapatikana kwenye group letu la Simba Pro kwa ajili ya kudumisha undugu na kuweza kudiskasi kuhusiana na timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa leo naomba niishie hapa, tukutane katika video zijazo.